CHUM TV, Furaha Kiganjani.
Tuzo ya pili inatunukiwa kwa Dr. Ali Hassan Mwinyi, Mzee Ruksa, Rais wa pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na tuzo hii inapokewa na Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, ambaye anaipokea tuzo hiyo kwa ajili ya Mzee Ruksa.
Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ametoa salamu za shukurani kwa kupokea tunzo ya miaka 30 ya Baraza la Habari Tanzania MCT kwa niaba ya familia ya hayati Mzee Ali Hassan Mwinyi, Rais mstaafu wa awamu ya pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutambua mchango wake katika kuimarisha uhuru wa vyombo vya habari nchini. Katika hafla ya maadhimisho ya miaka 30 ya baraza hilo lililofanyika katika kituo cha mikutano cha kimataifa Arusha, Rais Dr. Mwinyi ameeleza kuwa tunzo hiyo ni uthibitisho wa mchango mkubwa wa hayati Mzee Ali Hassan Mwinyi aliyeruhusu kuanzishwa kwa vyombo vya habari binafsi na kutoa uhuru kwa wanahabari, hatua iliyochangia kwa kiasi kikubwa kujenga na kuimarisha tasnia ya habari Tanzania.
Natumia fursa hii kuwapongeza sana MCT kwa kutimiza miaka 30 tangu baraza lenu lianzishwe, na matunda yake katika kukuza tasnia ya habari nchini yanaonekana bayana. Hongereni sana. Natumia fursa hii kumshukuru na kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa namna alivyo karibu na wanahabari na anavyoweka mazingira bora katika kutekeleza majukumu yao kwa taifa. Niwaombe wanahabari kutumia vyema uhuru wenu kwa lengo la kuzidi kuwaunganisha Watanzania ili waendelee kupata mafanikio kiuchumi, kisiasa na kijamii. Napenda kuhitimisha salamu zangu kwa kuwakaribisha Zanzibar kufanya mkutano kama huu siku zijazo. Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa mwaliko na kwa heshima kubwa mlionipa ya kupokea tuzo hii ya miaka 30 ya Baraza la Habari Tanzania mliomtunukia hayati Mzee Ali Hassan Mwinyi, Rais wa awamu ya pili ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi wanafamilia tunaona fahari kwa uamuzi wa hayati Mzee Mwinyi wa kuruhusu kuanzishwa vyombo vya habari binafsi na kutoa uhuru kwa wanahabari, kwani umechangia sana katika kujenga tasnia ya habari katika taifa letu. Natumia fursa hii kutoa shukrani kwa Baraza la Habari Tanzania kwa tuzo hii ambayo itatumika kama chachu ya kuendelea kutumia vyombo vya habari kwa ajili ya maendeleo ya watu wa Afrika. Mheshimiwa Makamu wa Rais na ndugu wanahabari, Hayati Mzee Ali Hassan Mwinyi aliamini kwamba vyombo vya habari vina nafasi kubwa ya kuwaunganisha wananchi na viongozi kwa kuwapa fursa ya kujieleza, kujadili na kutoa maoni yao ili kwa pamoja kushiriki katika masuala mbalimbali muhimu yenye maslahi kwa taifa.
Akiwa mgeni rasmi katika hafla hiyo, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango amesisitiza umuhimu wa kuwa na sera, sheria na mifumo madhubuti ya usimamizi wa vyombo vya habari ili kulinda weledi wa tasnia hiyo katika karne ya 21.
Media councils are expected to ensure accountability, address ethical concerns, and safeguard the interests of journalism profession. By fulfilling these responsibilities, media councils play a crucial role in fostering public trust and elevating journalism standards. Their work centers on formulating and enforcing codes of ethics for journalists and media outlets, grounded in the principles of accuracy, fairness, and objectivity.
Katika hafla hiyo, Dr. Mpango amemkabidhi Madaraka Nyerere tunzo maalum ya miaka 30 ya Baraza la Habari Tanzania MCT kwa niaba ya familia ya hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa kutambua mchango wa baba wa taifa katika kutumia vyombo vya habari kwa ajili ya ukombozi wa mataifa ya kusini mwa Afrika, kujenga umoja wa kitaifa Na kudumisha demokrasia. Hii ni CHUM TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.